Nimeibukia maeneo ya Sinza. Wengi mnayemuona pembeni yangu ni mtu ambaye huaga kwa namna moja ama nyingine naamini mnakutanaga na posti zake. Ni moja ya uza magari maarufu sana. Tuseme sio hapa Bongo, tuseme Tanzania nzima. Na uaga ukikutana na watu tu wakianza kupiga stori za wauza magari, wataanza kuhadisia kutokana na jinsi akiwa ana posti. Utasikia oh, ili gari haliwaki mpaka ulipige vibao, au ukija kulinunua basi wewe njoo na injini yako kwenye begi. Lakini juzi alipostiwa gari la 900,000. Watu wakawa wanajiuliza inakuwaje mpaka sasa hivi hujamiliki gari wakati ukienda kwa Sossi Magari unakutana na gari la 900,000. Hongera sana Sosi kwa ubunifu wako na style jinsi ya kuuza bidhaa zako.
Shukrani, shukrani sana.
Unaweza kuniambia labda idea ya wewe kuwa unaposti magari namna ile waga ilitokeaga wapi?
Ile kuja kitokea kichwani sababu unajua wanauza magari ni wengi. Kwa hiyo nikaona nije na kitu changu cha tofauti. Yeah, ndio ikawa hivyo.
Na ile gari ya 900,000, hem nielezee kwanza ilikuwa na sifa zipi na zipi? Na je, ishanunuliwa au bado ipo?
Gari ishauzwa ile.
Gari ishauzwa.
Za zamani sana.
Ilikuwa na sifa zipi na zipi?
Ilikuwa ni nzima kabisa. Haikuwa na shida yoyote. Yeah.
Na imenunuliwa kwa bei ile ile 900,000.
Mteja alinunua ile gari, alinunua 600,000 kama na nusu hivi I think. Yeah, ndio.
Ilikuwa iko mkoa gani?
Wapi Njombe?
Tukiachana na staili yako ya kuposti magari, mtu angependa kufahamu historia yako kwa ufupi, maana wengine wanakuona tu. Labda ungetuambia, labda wewe umeniambia ni mzaliwa wa Iringa, ilikuwaje ukaja Dar, na ulivyokuja Dar ulianza kujishughulisha na nini?
Nimetoka nimekuja Dar. Nakumbuka nimekuja Dar 2012. 2012. Jichanganya huku viwandani nini. Mishemishe kibao mara kubani CD, kuingiza nyimbo. Kwa ile kuhangaika huku na huku ndo nikaibukia kwenye magari. Yeah.
Na kwenye magari ni wazo tu likakujia wewe unaposti kwa staili yako ya vichekesho, au ile ni staili ya vichekesho au ni staili ambayo umeamua kuuzia biashara yako?
Pale unajua hamna vichekesho eh. Mimi nauza magari serious. Hamna vichekesho. Sema namna ambavyo nakielezea kitu inaonekana kama vile nachekesha, lakini sichekeshi.
Watu wengi wamejiweka ambao wanauza magari, wanauza magari ambao wanakuta labda gari zima, labda kama ndinga ambao unaitembelea hii ndio unakuta mtu anaposti anaiuza. Wewe kwa nini uogope kuposti yale magari ambao unakuta labda gari mtu ameliweka limepaki muda mrefu anaamua kuliuza?
Siogopi kwa sababu nimetengeneza soko langu katika mazingira hayo. Yeah. Kwa hiyo nilijiwekea hivyo, kwa hiyo nitapost hivyo na nitaendelea kupost hivyo hivyo. Yes.
Na labda okay, kwa mtu ambaye labda kama vile anauza gari kutokea Songea ambapo unaniambia Njombe, kama ile gari ya 900,000 ambayo imeuzwa 600,000, wewe huwa unafaidika kwa staili gani?
Wengine unapata hela, mtu anaweza kukutumia kwa sababu lazima utrust. Lazima utrust mteja ukimpata. Tuma tu namba ya mwenye gari, akienda huko kifanyika biashara, akiamua kutumia hela sawa, asipokutumia basi tena utafanyaje sasa?
Ishatokeaga ushamtumia mtu biashara ukauza mali yake afu then akupa ambacho ulistahili?
Mara nyingi. Mara nyingi sana. Hawatumi. Mtu sana anaona tu kazi yake ishaisha, kashapata gari, wewe dalali tu. Yes.
Inakuwaje sasa? Waga unapotezea au unaamua kufuatilia? Ndio
Unapotezea sasa, unafuatilia wapi? Unaenda polisi au? Sasa mtu yuko mkoani. Unafuatilia vipi ndugu yangu? Unaachana nayo.
nirudi kwenye sifa za ile gari ambayo tulikuwa tunaiongelea ya 900,000. Ningependa ungeniambia labda mtu mara ya kwanza alivyokuwa anakutumia alianzia kiasi gani kuiuza?
Alianzia milioni 2.5. Yeah, alianzia milioni 2.5. Sasa unajua mimi mtu akinitumia gari nikiona tu hivi, najua hii gari thamani yake ni shilingi fulani. Uwezo ukamuuzia juu ya hapo. Yaani nikishafikiria hivyo, nitakushusha mpaka hapo. Ndio.
Ile kujua kabisa kwamba ili kwa bei hii itauzika.
Ndio, ndio.
Na kuna ile unapostigi unasema ili ya condition unaganda.
Yaani hapo kunakuwa kuna unyunyu wa kufa mtu.
Lakini mtu akiangalia gari kwa mazingira ya nje haoni kama ndani mambo yako hivyo.
Mtu anaweza kaona tu hivyo kwa nje kwa sababu unajua kitu chochote kizuri mara nyingi unakuta kwa nje labda ndio hivyo. Unajua kwa mfano kama magari anaweza kulikuta kwa nje labda limegongwa gongwa huku, lakini mtu ndani kalitunza, AC ipo, kila kitu kipo. Yeah. Kwa hiyo mimi nimejiwekea hivyo na biashara zangu nazifanya katika mazingira haya.
Na ni kwamba wewe una eneo lako special kwa ajili ya kuuzia magari au ni hivyo tu mtu akikunanilii nyumbani?
Hapana, hii sasa hivi sisi tunafanya tu online kama hivi basi. Tunajikusanya kusanya, hilo wazo lipo, lakini sasa yeah, kija kifanikiwa, mambo yakiwa mazuri tutafanya hivyo.
Kwa staili yako ya kuuza magari labda mpaka sasa hivi imeweza kukufanyia nini katika maisha?
Vingi tu, maisha yanabadilika, unaishi tu fresh hivyo hivyo. Yeah, tunamshukuru Mungu.
Wewe mwenyewe sasa unamiliki gari?
Mengi, sio moja, mengi.
Kama magari mangapi?
Kwa haraka haraka kama gari 6 hivi 7, yeah.
Na zote ziko kwenye rotation ya kuuza au ni zote hizo umeamua na hizi za kwangu?
Yeah, zinauzwa. Nauza, nakuwa nanunua, unauza hivyo.
Tangia uanze kuuza magari, wewe mwenyewe ushamiliki gari ya ndoto yako?
Hapana, bado, bado, bado sana.
Mimi napenda gari za juu. Bado sijaiona gari ambayo hii sasa, yani katika ambazo zote ambazo nimeziendesha sijapata ambayo kusema hii ndo ya ndoto yangu yani, au hii ndo gari ambayo ngoja nitulie nayo, bado sijaona.
Gari ya ndoto yako ni ipi?
Da, swali gumu. Ila sijaona bado. Yes.
Katika magari yaliyopo sasa hivi ni ipi ambayo unasema da, nikipata hii somehow nitakuwa nimekaa sehemu yenyewe?
Hata Land Cruiser hivi unaona bana, LC hii hizi ambazo zimetoka mpya mpya hizi, yeah. Ukipata kama hiyo 2023 hivi 22 hiyo unaishi nayo.
Biashara yako ya magari toka uanze kuifanya mpaka sasa hivi ni miaka mingapi umesema?
Kama kwa sababu nimeanza kama 2021 hivi rasmi. Yeah. Kama miaka mitatu hivi, yeah, yes.
Ushai kupata tatizo kutokana na kumuuzia mtu gari au mtu kukupa gari uliuze, ikakuletea matatizo ambayo kiasi kwamba ikakufanya ukate tamaa useme bwana niachane na hii biashara?
Shapata tatizo la hivyo, nilinunua gari mimi mwenyewe. Kumbe ilikuwa la wizi. Kwa hiyo ikawa ni hasara hiyo. Yes.
Iliishiaje hiyo?
Of course tulifuatilia lakini haikuleta matunda kihivyo kwa sababu niliona kama napoteza muda.
Unaiongelea vipi biashara ya kuuza magari kwa mtu mzoefu? Miaka 3 si jambo dogo.
Biashara ni nzuri. Nzuri, yeah. Kama una msingi biashara nzuri. Unaifanya unapata hela.
Okay. Kwa mtu ambaye angependa kufahamu, wewe ulianza kuuza magari ukiwa na mtaji wa shilingi ngapi? Au nini ulianza?
Nilianza na simu tu. Nilianza na simu tu. Simu kuposti bando hivyo basi. Yes.
Na ndio ulikuwa mtu anakutumia au ulikuwa unatafuta mwenyewe? Maana kipindi hicho nadhani ulikuwa hujulikani.
Yeah, kwenye magrupu, kuna magrupu nini unakuwa unachukua huku, mtu kakutumia, unazunguka zunguka kuyatafuta hivyo hivyo basi. Yes.
Na mpaka sasa labda una plan kuja kufungua yadi yako, kuweka magari, uagize mwenyewe kutoka nje, kuachana na haya ambayo unakutana nayo.
Plani zipo ya. Hamna mtu ambaye anauza magari afu hana plani kama hizo. Huyo atakuwa hauzi magari basi. Mtu yote anauza magari plani yake ndio hiyo. Mtu aje na showroom na nini basi.
Nina gari yangu nataka niuze. Ni vigezo vipi na vipi wewe unavizingatia kabla ya kuchukua gari ya mtu na kuanza kuiposti?
Picha tu. Picha na bei. Tumie picha, bei, location basi. Tutabagain pale, tutaona tutafikia wapi. Yaani kama gari ya milioni, mimi nikiangalia gari najua hii gari tunaweza tukauza milioni 5, kama umeanzia milioni 8 nitakushusha. Ukigoma nitaachana nayo.
Una familia wewe?
Hapana.
Bado.
Yes.
Unasubiri nini sasa na sasa hivi nyota imewaka?
Nyota ipi?
Kama hivi umeshasema biashara imekufanyia mpaka una magari 6 au nini, unasubiri nini kuoa kijana kama wewe?
Hapana, bado plan hizo hizo. Kwa sio kurupuka bro. Yes. Kwa sababu ndoa sio kitu chepesi. Yeah.
Kuna watu wanasema wengine wewe unajiita Sossy Magari, wengine wanasema Sossy muuza magari mabovu. Yaani katika story hizo za watu wanaouza magari lazima tu utasikia story ya Sossy inaibuka kwamba Sossy, kule ukienda utacheka magari anauza, ana gari hadi la milioni. Nakumbuka last time ilikuwa ni mtu ananideceive. Wewe unalichukuliaje ili watu kuongelea hivyo?
Naipokea kama ilivyo kwa sababu ndo nimeamua kujiwekea mazingira yangu hivyo. Yes, mimi nimeamua tu kuuza gari ambazo zina vipengele na kweli bei zinakuwa zimepoa na vipengele vyote mtu umeandikiwa. Kwa hiyo utachagua mwenyewe ukanunue gari zima au uchukue ili ukatengeneze. Yes.
Na uaga wewe unampa kabisa mtu ushauri, bana hii gari labda inauzwa kiasi hiki, kwa hiyo unatakiwa ukaongezee hiki na hiki na hiki, au ukishamuuzia umeachana naye.
Hamna ushauri nampa, yani hata ushirikiano akitaka fundi nini tunatoa, au mtelekezi mtu kishampa gari. Yeah.
Na wewe unataka una uwezo wa kununua gari ukalitengeneza ukauza, au wewe unataka tu uuze?
Tunafanya hivyo mbona sana. Gari lolote ukiona ninalo nilichukua likiwa bovu nimerekebisha na user. Yes.
Plani zako ni zipi sasa Sossy?
Plan ndio hivyo, uwe na wewe na sehemu yako kama wenzetu huko walotangulia hivyo.
Mtu akitaka kukufikia wewe anakupata kupitia njia zipi za mawasiliano?
Instagram page yangu inajulikana. Namba zangu za simu ziko pale. Umeona bwana.
Tukumbushe namba za simu.
Ya kwa mtu anaweza akanipigia kwa namba 0621, I mean 0623 91 76 89. Yes.
Kwa na mimi nikiwa na kwangu lolote lina kipengele nikucheki.
Hata kama lina kipengele wewe ni cheki tu. Yeah.
Shukrani sana kwa muda wako.
Shukrani pia bro.